Oya 14, inakuwaje?
Oya, vipi? Dua.
Kama kawa.
Amani.
Hapa nimekuja mkuku mkuku mwanangu, nifuate mara moja.
Kuna issue gani?
Tuondoke.
Nini?
Tuondoke, wewe tuondoke.
Tulia kwanza, tulia basi kwanza.
Tuondoke, wewe sikia, tuondoke.
Sikia, kuna issue gani?
Wewe nifuate mara moja, kuna issue.
Ah, sikiliza, kuna issue gani? Issue gani?
Kuna issue, wewe nifuate. Si unaniamini mimi si mwanao?
Nini?
Si unaniamini?
Ndio, nakuamini.
Nifuate.
Kuna issue gani sasa?
Wewe nifuate mwanangu, nifuate.
Sikia.
Unaniamini? Tuondoke.
Dakika moja, dakika moja. Twenzetu.
Tuondoke.
Baby, nimekuleta kwenye mazingira haya ili upate kufurahi. Unajua siku zote watoto wazuri unawaleta kwenye mazingira mazuri wanaoyapenda kama haya. Sasa baby, sijui ni kitu gani ambacho unaweza kutumia.
Na kiu. Kiu sana.
Kitu gani iko?
Na kiu sana.
Unahitaji nini sasa?
Maji.
Ah, baby, usiniangushe. Siku zote watoto wa mjini kuna vitu vyao laini huwa wanavipenda sana. Wewe unaniambia unahitaji maji. Huwezi kufanya utaratibu mwingine?
Yaani leo sihitaji kutumia kilevi cha aina yoyote.
Kwa nini?
Basi tu sijisikii.
Unajua unaponiambia hivyo unanipa mshangao mkubwa. Yeye ni mtoto mzuri kama wewe, huwezi kuniambia unataka maji. Unaumwa?
Basi tu jamani. Ah, we bwana una maswali mengi. Nichukulie maji bwana.
Okay, sawa baby.
Una uhakika mwanangu, mke wangu ujue.
Nimeona kwa macho na uhakika ameingia.
Usije oya.
Sio sijui kaingia.
Haya maisha ya watu.
Naelewa kaingia huyu mwanangu. Ah, ogopa nishakuelekeza, ameingia lakini hapa ndo naishia, wewe mfuate, ameingia.
Nini sasa? Wewe si una uhakika ameingia huko? Umemuona? Mke wangu ujue. Mke wangu ujue.
Naelewa, nenda, ameingia, nenda. Nakuelekeza ingia. Fresh.
Tembea. Wewe. Usije ukazingua. Unajikuta mjanja. Kaa hapo, kaa. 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 Unajikuta mwamba eh? Unajikuta mwamba. Hapa ndo kwenye vikoa. Eh? Unachukulia mikoa. Eh? Kuja chini, chini, kaa chini. Kaa chini nimekuwa. Sema chini nielewe. Chini. Chini. Tulie kidogo. Unafanya nini? Unafanya nini huku? Oya, tulia. Unajikuta mjanja. Unajikuta mao, sio? Oya, nyumbani. Nyumbani. Achia, tulia nini? Usio zako ndo wewe. Pita hivi. Wewe unajikuta mwamba. Sasa nakwambia hivi, ile picha utalicheza. Wewe unajikuta Mungu wewe. Unachukua mademu za watu, unachukua wake za watu. Sasa hapo umeyakanyaga. Ili utalicheza. Umeelewa mzee? Tulia.
Sasa
Wewe unajikuta mwamba. Wewe utacheza. Umeyakanyaga. Hapa umeyakanyaga. Hapa ni
samahani blaza.
wewe.
Samahani blaza. Simu, naomba simu yangu blaza.
Unasemaje? Unataka nini? Unataka nini? Nitakuharibu. Yaani nitakuharibu, nitachafua mara moja hiyo sura yaani sasa hivi nitakuchafua.
Wewe dada vipi?
Hamna.
Mbona unaniona napita afu unanikuepuka hapa njia vipi kwani?
Hii, wewe dada vipi? Hamna kitu.
Uko sawa lakini?
Hamna.
Haya, sawa.
Fotini. Fotini. Fotini, sinaongea na wewe. Fotini.
Mm.
Fotini, najua nimekosea lakini unahitaji kunifanyia hivyo. Eh?
Hivyo unanichukulia poa? Tunachukuliana madogo sivyo?
Hamna Fotini.
Unataka nini?
Nataka tuongee.
Tuongee nini?
Fotini, usinifanyie hivyo. Mimi binadamu na mimi nakosea.
Binadamu au sio? Pale ndo kwenye vikoba. Wewe si umeniaga mimi unaenda kwenye vikoba? Guest ndo kuna vikoba pale.
Shetani pia naona mimi.
Shetani, sikiliza nikwambie. Haya mambo mimi ndo hapo mwanzo nilikuwa nakataa kuwa na wewe. Kwa sababu tunachukuliana dogo, wewe unanichukulia midogo eh? Unanichukulia mimi poa poa, si ndio hivyo eh? Ndio maana haya mambo nilikuwa nayakataa, sihitaji kwa sababu hizi. Unaona, unanichukulia mimi poa. Yule mjinga yule kanizidi nini mimi? Midevu au mwili, yeye ni bonge kuliko mimi. Au sio? Wewe unanichukulia poa. Fanya mambo yako tena, jiangalie.
Hamna Fotini. Fotini, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo.
Hivyo unanichukuliaje wewe? Wewe unanichukulia mimi mpumbavu? Yaani wewe unatoka na yule mpumbavu mmoja kisa sijui midevu ile sijui kisa nini, yaani wewe unanisaliti mimi. Pale ni kwenye vikoba. Unanichukulia mimi mpuuzi? Eh? Hivi wewe hakunichiti? Pale ndio kwenye vikoba? Eh? Pale unanichukulia mimi poa. Unanichukulia mimi mjinga. Unanichukulia mimi mchenji. Sasa nakwambia hivi, naanza na wewe, alafu namaliza na huyu mpuuzi mwenzako. Yule mjinga mimi. Hii picha hii tutaicheza na hii haiishi mpaka iishe. Wewe unanichukulia mimi poa? Unanichukulia mimi mjinga wewe? Eh? Wewe unanichiti mimi? Pale ni kwenye vikoba. Wewe umeniaga unaenda kwenye vikoba, pale ni kwenye vikoba. Mpuuzi wewe, unanichukulia mimi poa? Alafu wewe jiangalie na tena ujiangalie. Mchenzi mkubwa wewe. Yaani unanichukulia mimi wewe. Nakwambia hivi, huyo mwenzako atanikoma.
Oa. Mimi rafiki yangu. Unajua Mwilemuni jana amenifumania mkewe.
Umefumaniwa?
Mbaya zaidi. Na simu yangu pia ameichukua.
Simu amechukua pia?
Kingine, simu sio yangu. Simu ya wife.
Blaza ubisho wote una simu ya wife tena?
Mimi nilifikiri utawaza vitu vingine. Wewe unawaza kuhusu simu?
Ah.
Waza kwanza mimi nitamalizana naye vipi ni mshikaji.
Sema blaza. Mimi nishakwambia sana blaza, tulia.
Nilifikiri una akili. Kuna mambo ya kuzungumza, lakini wewe unazungumza kuhusu swala la simu tu.
Hebu nisikilize wewe kwa makini. Nisikilize kwa makini. Ninahitaji simu yangu, sihitaji mambo ya kufumaniwa, sijui nataka simu yangu.
Sawa?
Wife, au ni maneno gani unazungumza kwa mume wako?
Eti maneno gani nazungumza? Nimekwambia nahitaji simu yangu, sawa? Alafu na wewe mbea mwenzie wewe. Nahitaji simu yangu. Nadhani hata wewe pia unajua simu yangu iko wapi.
Sasa samahani bana, naomba uongee na mumeo. Mimi sijui chochote kuhusu wewe na mumeo.
Wewe si ndio mshakula kumwenzie? Wewe si ndio mbea mwenzie? Si ndio unajua kila kitu? Nahitaji simu yangu. Nadhani hata wewe pia unajua simu yangu iko wapi.
Wife, kuna vitu ambavyo vya kuongea. Unanizalilisha mbele ya rafiki yangu. Wewe sasa.
Maneno kudhalilisha. Na simu yangu je? Nataka simu yangu na si umenielewa kwa makini, sirudii tena. Nataka nini? Nataka simu.
Blaza.
Hey, warembo, mambo zenu?
Poa, vipi?
Naona mpo gudi, mpo safi kabisa.
Ndio. Poa kabisa.
Ah, samanini kwanza nimwasimamisha hapa, ila sio kesi sana, kwa sababu mimi hapa napenda vitu vizuri, unajua. Kwa hiyo nikiona vitu vizuri huwa na enjoy sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo msije mkaona kabisa ah, huyu kaka vipi, mbona kama mieyusho, sawa? Unajua, tulia. Kwenye maisha kuna watu waga wana tabia za kuharibu vitu vya watu, lakini sasa watu kama hawa unawapunguza, sio kesi. Ila ishu moja, mimi hapa nimevutiwa sana na nyie, nimewapenda kwa sababu nyie ni wazuri. Yaani mimi nawaapia kwa Mungu, nyie hamjazaliwa, nyie hamjaumbwa, nyie mmeshushwa. Jinsi mlivyo wazuri, unaona eh? Yaani mnapendeza, afu mkitembea hivi kama huyu anaonekana mkubwa kidogo, huyu mdogo. Yaani kama nyie mapacha wa nje, si mnajua zile? Mapacha wa nje mnawajua, wanakuwaga huwa wanapendeza sana kama wakiongozana. Sasa ndivyo jinsi mlivyo nyie. Ishu moja, mimi leo birthday yangu, alafu nimependa jinsi mlivyo. Kwa maana hiyo kama tutajoin sehemu moja alafu tukafurahia kumbukizi ya kuzaliwa kwangu itakuwa bomba sana. Anyway, kitu kimoja bibie, mimi nimekupenda sana, nimevutiwa na wewe, nimevutiwa na jinsi ulivyo. Niachie namba yako. Sawa. Nikipata mawasiliano yako itakuwa bomba sana. Hapa. Ehe. Weka namba yako hapo, alafu then kama tukipata muda ambaye tunafurahia birthday yangu. Umeona bana? Muda huu hapo tutafurahia sana, tutaenjoy, tutakunywa, tutaimba, tutacheza kwa pamoja. Na marafiki wengi wazuri ambao na wao wanapenda marafiki. Unajua ni kitu kizuri sana kukutana na watu wapya kwenye maisha. Watu wapya kwenye maisha ni kitu kizuri. Sawa. Na mimi nimependa jinsi mlivyo. Safi sana. Namba yako hii. Nitakutumia text 14. Utaona text 14, mimi naitwa 14. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Queen.
Queen. Wow, jina lako zuri kama ulivyo mzuri, yani lapendeza bulbul. Sawa, nitakutumia text. Naomba tafadhali mfike kwenye birthday yangu. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Sawa eh?
Haya, poa.
Ehe. Basi fresh.
Haya, tuondoke.
Poa.
Shoga yangu subiri kwanza. Ngoja mimi niende kwanza nyumbani nikabadilishe tu hii pochi, nibebe nyingine nitakuta hapo mbele.
Haya, poa, basi utanikuta.
Haya basi usiondoke. Mimi nakuja sasa hivi.
Utanikuta pale mbele nakusubiri.
Haya sawa, nakuja.
Haya, baadaye.
Fotini.
Nini?
Sasa Ndio nini vipi?
Ndo nini kuhusu nini sasa?
Wewe wakunifanya mimi unijui wewe pale.
Wewe ulitaka kuharibu mchongo wangu.
Mchongo gani?
Ile pale mimi mingo yangu. Sasa unaanza kutaka kuleta masuala ya kunijua pale vipi?
Masuala ya kukujua. Kwa mimi wewe sikujui wewe.
Kujidai unanijua pale na kwa sikuelewi, kwa sababu mimi natega mitego yangu. Yule mamsi mimi nimemuelewa. Wewe unataka kuniletea michongo yako sio? Sasa unataka kuniletea masuala ya kunijua jua, unanijua vipi?
Kwanza wewe kwani umechukua namba ya rafiki yangu?
Kuna dhambi? Dhambi gani ipo? Nimechukua namba, kuna shida gani?
Kwanza ndio nini kutudanganya pale kwamba leo birthday yako una party, una party gani? Tarehe ya kuzaliwa kwako mimi naijua. Kwa nini tudanganye kwamba ni leo?
Huu ni mtego, hizo ni mbinu za kijeshi ili tu mimi nipate kile ambacho nakihitaji. Kwani wewe iwe ni birthday yangu isiwe ni birthday yangu, wewe inakukera nini?
Kwa hiyo siku hizo ushakuwa mdanganyifu eh?
Sikia.
Yaani umetumia hiyo njia kisa tu upate namba ya mwanamke, si ndio?
Kwa hivi una maisha yako na maisha yangu, sawa eh? Alafu sasa hivi wewe hapo uliniacha, hukujali kuhusu mimi, nimerudi hapa naambiwa sijui umeshaolewa na bwana gani, sijui umeenda unaishi na nani, hukujali kuhusu mimi. Nimeamua kuangalia maisha yangu. Sasa una mind.
Hata kama namba ya rafiki yangu futa. Huwezi ukachukua namba ya rafiki yangu ya simu yako.
Nifute ili weje? Nifute ili weje?
Mimi siwezi kushare na rafiki yangu. Futa namba yake.
Ona kichaa wewe. Wewe, wewe umechanganyikiwa.
Ifute namba na ifute hiyo namba yake. Kwanza ile mke wa mtu.
Mke wa mtu inakuhusu nini? Weje?
Nakwambia futa hiyo namba.
Nakwambia isifuti.
Futa hiyo namba kwenye simu yake. Sasa usipoifuta naenda kufuta kwenye simu yake na nakublock.
Nini wewe unaumia nini? Sifuti. Alafu sasa usiendelee kunifuatilia. Na ukienda kuamwambia umbea wowote mimi nitadili na wewe.
Siku hizi umekuwa mwongo namna hiyo. Umekuwa mdanganyifu. Yaani kutaka namba tu ya mwanamke mpaka udanganye birthday yako. Hiyo namba ya rafiki yangu naomba ufute. Haiwezekani umtongoze rafiki yangu.
Sasa mbona kiroho kinakuuma?
Lazima iniume.
Inakuuma nini sasa?
Lazima iniume. Kwa nini umtongoze rafiki yangu? Ah, mimi siwezi.
Wewe hapo, hebu sikia, wewe si umeshaolewa, wewe si una bwanako.
Hata kama yule naye mke wa mtu, achana naye.
Sasa nini? Mimi na mambo yangu, achana na mimi ile mishe zangu, nafuatilia mishe zangu, usinifuatilie kwenye mambo yangu.
Basi nishakwambia yule rafiki yangu, futa namba yake.
Fuata mambo yako. Wewe usinitafute. Usinitafute la rohoni.
Naenda kuchukua simu yake nafuta namba yako na iblock. Na ukimwona barabarani sitaki umtongoze rafiki yangu.
Sasa na mimi nakwambia hivi, ngoja, mimi nakwambia hivi, wewe hapo ukitaka kujidai mjanja na ukitaka kujua mimi kindani nikoje, sawa?
Na siku zote ukifanya
Fanya hicho unachotaka kukifanya. Haribu mishe zangu uone, nakunyoosha.
huyo muone. Naenda kufuta namba yake nakwambia.
Baby, kwanza niseme tu asante. Nikushukuru kwa wewe kukubali ombi langu la kuja hapa. Kiukweli kabisa umenifanya nifurahi sana. Unaona? Na ukichangia kwamba penzi letu ni jipya, na pia kwa muda mfupi tu nimekuomba upate meeting na mimi umekubali. Baby, asante.
Usijali.
Kitu kingine ambacho napenda kukuambia mpenzi wangu ni kwamba mimi huwa nikipenda na kuwa dhaifu sana, moyo wangu ni dhaifu. Huwa nikipenda napenda kweli. Wewe nimekupenda.
Asante.
Hapo pia unilinde, unitunze, kwa sababu baby, naahidi kwamba nitakupa mapenzi ya kweli, nitakupa vitu ambavyo utaenjoy sana kwenye maisha yako. Sawa mpenzi wangu?
Nafurahi kusikia hivyo.
Kitu kingine ni kwamba nafikiri umeenjoy kuwepo eneo hili.
Ndio, nimeenjoy sana leo.
Kweli eh?
Kweli?
Na mimi furaha yangu ni kwamba wewe ufurahi. Ukifurahi tu mimi mwenyewe na enjoy na furahi. Umeelewa eh?
Ndio.
Ya, kitu kingine ambacho napenda kukwambia mpenzi wangu ni kwamba lile swala lako ambalo ulinieleza kuhusiana na simu yako kupotea, sawa, mimi nimelifanyia kazi na nikwambie tu mimi simu nimekuletea.
Kweli au?
Kweli baby.
Kweli. Jamani baby.
Tada.
Baby, asante.
Wow, karibu, nakaribishwa sana.
Asante sana. Ha? Baby, mbona kama hii ndio ile simu yangu ile ile?
Iko hivi. Mimi mtoto wa mjini, sawa, lazima nifanye mishemishe za hapa na pale ili upate kile ambacho unakihitaji. Kwa usijali.
Nashukuru sana baby, nashukuru sana, nashukuru sana.
Kweli eh?
Nashukuru.
Nakuona umefurahi.
Nimefurahi kweli yani.
Kitu kingine ambacho naweza nikakwambia mpenzi wangu, kama utaniahidi kunipa mapenzi ya kweli, ukanipenda kama ninavyokupenda mimi, sawa baby, Naahidi kukujengea nyumba juu ya bahari.
Ndio. Nashukuru sana.
Au hutaki nyumba juu ya bahari?
Nataka.
Unataka eh?
Ndio.
Alafu kitu kingine ambacho wewe hapo utaenjoy zaidi ni kwamba nitakutoa out nikupeleke mwisho wa dunia.
Kweli.
Au hutaki kwenda mwisho wa dunia?
Nitafurahi sana hiyo siku.
Mwisho wa dunia.
Ndio.
Kweli eh?
Ndio.
Inabidi utembee, sio kila day uwepo sehemu moja moja. Mimi nitakupeleka mwisho wa dunia.
Sawa baby, nitashukuru.
Amefurahi.
Furahi kweli.
Sasa mpenzi wangu, kitu kingine ambacho naomba nikuombe, sawa? Na pia nitaenjoy sana kama wewe ukikubali ombi langu.
Ombi gani?
Baby, kama hutojali, sawa?
Ndio.
Naomba tutoke hapa eneo hili hapa, tuende sehemu na wewe, sawa? Sehemu ambayo itakuwa ni private kidogo, tutakuwa wawili. Of course hapa tupo wawili, lakini tunaona kuna watu wengine wengine kama vile nini, sawa? Ehe, kwa hiyo nahitaji tuende kuwa sehemu private, sawa? Alafu tuenjoy kidogo, nifurahi kidogo, nifurahi na wewe, nahitaji kufurahi na wewe. Unasemaje mpenzi wangu? Nikubalie basi mpenzi wangu. Umenikubalia, wewe umenikubali, umekubali. Wewe umekubali. Unajua nafsi zetu zinaongea kwa sababu mi na wewe tunapendana. Sawa? Kwa maana hiyo mi mawasiliano ya nafsi zetu tu imenijulisha kwamba umekubali. Si umekubali eh?
Ndio, nimekubali.
Napenda kitu kama hichi mpenzi wangu. I love you. Asante baby. Wow. Sasa fanya kitu kimoja, simama basi uniringishie kidogo. Unajua umeumbika, yes. Kidogo basi. Queen huyo, asante.
Jamani, mtoto.
Hivi naye unataka nini?
Unafanya nini hapa na huyu guest hapa?
Mbona unaendelea kunifuatilia kwenye maisha yangu wewe?
Na kwa nini sikufuatilie? Wewe si mpenzi wangu?
Tangu lini?
Hey, kwani aliisha lini? Huwezi ukatoka na rafiki yangu.
Wewe kuna kitu unataka. Unataka kuumia wewe.
Nakutaka wewe, unakujaje guest na huyu rafiki yako?
Wewe una issue gani na mimi? Sikia.
Una maisha yako na maisha yangu. Fanya mambo yako, achana na mimi. Sawa?
Mambo yangu ni wewe na ndio nimekuja kuyafanya hapa.
Mimi ni nini kinachoendelea hapa?
Ah, baby, hebu tulia, ngoja nitakuelewesha.
Ni nini kinaendelea?
Baby, unamwita huyu baby, wewe si mke wa mtu wewe.
Tulia.
Kwa hiyo inahusiana nini kuhusu mke hapa?
Inahusiana nini? Wewe si mke wa mtu. Huyu bwana wangu.
Na yeye, hebu fanya hivi. Ondoka. Tuache.
Niondoke vipi? Yaani mimi hapa aondoke huyu, mimi nabaki hapa.
Baby, samani. Sawa. Nitakuelewesha kuhusu swala hili. Ngoja nimalize kitu. Na ifuata mambo yako.
Sifati mimi.
Unataka kuumia wewe. Nitakuumiza. Nai unataka kuumia.
Ondoka. Siondoki nakwambia.
Hivi nai unataka nini?
Niumize.
Mbona unazingua? Mbona unazingua?
Niumize nakwambia.
Unataka nini? Eh?
Siondoki. Niumize.
Nai unataka nini?
Niumize.
Wewe nai unataka nini?
Mbona siuelewi? Nakwambia hivi.
Ondoka.
Mimi siondoki.
Nai. Nakuumiza. Toka nakwambia.
Siondoki nakwambia.
Tuache.
Siondoki.
Nai.
Siondoki nakwambia. Wewe nipige niumize, lakini huyu ataondoka mimi nabaki.
Nai
Aondoke huyu, mimi nabaki hapa.
Baby vipi, mbona vipi mimi sielewi?
baby.
Wewe utaelewa huyu bwana wangu. Unafanya nini gesi?
Baby usijali. Sawa? Chukua pikipiki, nitakucall, sawa? Wewe chukua pikipiki usiwaze. Sawa? Ona nizingua.
Eh, sawa.
Zingua sana. Unataka nini? Unataka nini wewe mwanamke? Eh? Unataka nini?
Wife, humu ndani ni tabia sasa hivi ya kutoka pasipo kuaga imeanzia lini?
Nikuage alafu.
Tambua mimi ni mumeo.
Kwa hiyo kama wewe nani nifanyeje?
Unauliza swali hilo?
Hivi unajua mimi naenda wapi? Kwanza unanicheleweshea muda, sawa?
Alafu hii simu nimeipata hapa.
Simu ya kwangu. Nimefanya ninavyojua mimi nimeipata. Si umeshindwa kuipata simu yangu? Nimeitafuta, nimeipata. Unataka nini?
Hebu jitahidi kuwa na maneno mazuri kwa mume wako wewe.
Niwe na maneno mazuri kwako? Mbona unachekesha wewe? Nisikilize kwa makini. Hayo maneno unayoniambia mimi, hebu mfuate yule malaya yako kamwambie.
Alafu wewe unamwishia kidogo ni nani?
Wewe ujasiri unapata wapi? Wewe ujasiri unapata wapi?
Usipende kuongea maneno makali mbele ya mume wako.
Mume wangu wewe? Mume wangu mimi sikuwa malaya. Mfuate malaya wako kamuulize maswali kama hayo na sio mimi. Sawa?
Ongea kama mwanaume.
Nisikilize kwa makini, alafu usinipotezee muda. Muda unaenda, sawa eh? Hebu nipishe niondoke. Vipi kwani? Hebu nipishe niondoke. Unajua mimi ni wapi?
Lazima nitambue.
Kwa hiyo
Lazima nitambue kama mume unapokwenda, unapoelekea.
baba, wewe ujasiri wa kwa malaya ulitoa wapi? Ujasiri wa kwa malaya ulitoa wapi? Wa kutoka hapa na kwenda kunicheat ulitoa wapi? Mbona uyaongelei?
Alafu wakati unaongea usio unanipandishia sauti.
Nisikilize kwa makini alafu usinicheleweshe.
Baby, embo, nakuomba, nahitaji kuzungumza na wewe.
Hebu nipishe, nipishe niache.
Amri moja. Mwanaume akiongea anamaanisha.
Amri kwako wewe, si ndio? Amri kwako wewe, si ndio? Kwa wewe malaya kama wewe, amri kwako wewe, sio? Nipishe.
Wali. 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 Kwa vipi mzee?
Safi Meja, nakwaje?
Ah, mwanangu naingia ofisini hapa, nachezea nini? Na tena nywele na kuja hapa tena. Mzee, afu kuna simu za watu isitoshe mzee. Mbona uko hivyo mzee? Utakuja kuibiwa simu.
Meja, sio hivi nimekaa na matatizo makubwa sana mwanangu. Mpaka sasa hivi sijui nifanyeje.
Mwanangu, mambo ya nyumbani unaleta ofisini ndugu yangu.
Shemeji yako hataki kunielewa kabisa. Yaani maelewano yake kati yake na mimi, nasema mpaka simu yake inapopatikana.
Na maana msala umekuwa mkubwa hivi.
Hataki kunielewa chochote.
Sasa mzee, kama ni simu Si unamjua aliochukua, kwa nini usiende polisi?
Maybe huu sio muda ambao unawaza wewe kwenda polisi. Na hisi kutakuja kutokea tatizo kubwa sana kama ndivyo unavyofikiria wewe.
Mshikaji wangu nakusikitikia sana. Kwa sababu hili tatizo ni kubwa.
Nawaza mengi. Kama mke wake nimetembea naye, nawaza leo simu yangu mimi nitakuja kuipata vipi?
Lakini huyo jamaa si unamjua?
Namjua vizuri sana.
Sasa iweje mpaka unachukua kinyonge hivi na wakati mtu unamjua, wakati sisi wana wako tupo? Sasa kwa nini tusimfuate?
Medi, katika siku ambayo uliongea pointi, uliongea pointi sana. Afu mimi nawaza muda mwingi, mimi mtoto wa Dar es Salaam, kwa nini nakuwa mnyonge kiasi hichi?
Sio kinyonge.
Sawa.
Wewe maskani kwake si unapajua?
Napajua vizuri sana.
Sasa funga ofisi tumfuate, sio kinyonge. Sisi wenyewe watoto wa mjini vile vile.
Umeongea kitu kizuri sana. Twenzetu
Tumfuate mwanangu.
Mwanangu wewe mbishi sana. Tatizo lako mbishi. Mbishi. Nishakwambia mpe mani, oh mani wabovu.
Mani hamna timba, nishakwambia usinitajie kwanza hata jina la Manchester Man usinitajie bwana.
Yaani sema mnajua nini wanangu?
Oya.
Yaani mimi timu yangu ya Man U siku hizi.
Ah, mani nao timu rafiki yangu. Ah.
Ah, mimi naona inazingua kisheria.
Unaona ubishi wako umekosa hela.
Ila
Mani kwanza hamna timu.
Unaona kwa swala la hela weka hela.
Wewe ungeniambia labda Liver, at least ungeniambia nini hicho unaambia mani rafiki yangu samani timu.
Mnajua mnazingua, yaani mnazingua kishenzi. Unajua mimi siwaelewi kabisa. Yaani unajua siwaelewi.
Vya mwamba kashaanza.
Siwaelewi, yani masuala yenu ya mpira hayo mimi siwaelewi kabisa.
Mzee wa toto.
Ah, wewe tunakujua mambo yako bwana, ndio hii tunakujua.
Ah, wewe habari zako si wewe habari zako si mademu.
Hamna, sio hivyo.
Wewe habari zake za Totos.
Wewe mtu wa toto tunakujua eh.
Hakuna, sio hivyo.
Ndio hiyo unaweza babu.
Wewe na
Ah, mwanangu mimi kwenye muziki.
Kuimba kwenyewe aimbe
Ah, tuzingua bwana wewe.
eh
ajali wenyewe rafiki yangu
Muziki watu wanatoboa pasta tu.
Wewe
Mpira
kuimba uimba
kuimba
huko
wala nini?
unaweza bwana, tayari.
huyu jamaa vipi mnamuelewa huyu?
mimi nawafuatilia kwenye muziki sababu ushabiki ule upo kwenye muziki.
Ah.
Huo mziki unasema unazuga tu hapa
Wewe kuimba mwanangu wewe huwezi kabisa mwanangu, kuimba unaweza kuimba bwana.
Mimi nakwambia.
Unasema mziki wa mziki wenyewe unazuga tu.
Oa. Muziki mimi naujua vizuri.
Oa bibi vipi?
Oya.
Mazingira gani?
Wewe Kindezi kwa nini?
Kwenye mazingira gani? Issue nyawa na huyu hapa.
Eh, nini? Nini?
Sikilizeni ambacho kilichotokea washikaji.
Kimetokea nini? Kimetokea nini? Ongea. Nini? Kimetokea nini? Issue nini?
Tafadhali mwanangu, sikilizeni ambacho
Eh?
Mazingira gani?
kilichotokea.
Kimetokea nini?
Huyu muni simu yangu.
Eh, kafanyaje? Eh, kisa
Ndiyo nimechukua kwenye mazingira gani?
Simu yangu ameiba.
mazingira yake kuiba.
Ah, sijaiba simu.
Sasa useme mazingira
Elezea
Mazingira gani?
gani?
mazingira ya kuibia.
Nimechukua simu mazingira gani?
Mbona
Wewe nini mwanangu?
Mazingira gani bwana?
Baridi tu.
Oh, tulia kwanza, tulia kwanza.
Baridi tu.
Subiri kwanza, subiri. Wewe tulia wewe. Wewe tulia wewe.
Unasemaje huyu? Mbona unakuja
Umechukua simu mazingira gani?
Oya, wewe mimi uniambii kitu.
Wewe unakuja maskani
Yaani wewe uniambii kitu. Wewe mzuri tu. Mwanangu wewe mzuri tu uniambii kitu wala nini? Wewe unasemaje kwani? Yaani wewe mzuri tu uniambii kitu. Wewe chochote mimi nakufanya. Yaani wewe unakunyonya macho kweupe. Wewe unasemaje? Wewe nini?
Mama maskani babu.
Sasa huyu mpaka poda tumia nizingue. Nakwambia hivi, oya mwacheni. Mwacheni, oya njoo. Mwache aje. Huyu aniambii kitu. Mzuri tu mpaka poda. Wewe unaniambia nini mimi? Yaani wewe nizingue mimi? Mmoja huyu.
Simu yake
Ah, simu nini? Huyu karuka na shemeji yenu. Huyu karuka na shemeji yenu. Unaona? Nakwaje? Oya, wewe nakwambiaje? Huwezi kunizingua kwenye kitaa changu. Huyu mzuri tu. Huyu mzuri tu nizingue mimi.
Utakuja kumeza meno siku wewe.
Oya, yule pale yule oya pale wale mieyusho.
Usitake mchongo hiyo wewe. Mwanangu vipi?
Unaona? Yeye anajikuta mawe.
Vipi kwani? Ishi kwa nini kwani?
Sikia, yule pale karuka na shemeji yenu.
Ah.
Mimi katika moja na mbili nikaweka kati. Foni yake nimebeba.
Ukaniambia mapema kwa shamaliza shughuli.
Au sio?
Ah, umechelewa kuniambia mwanangu
Sema sio
Sio kesi.
mpaka tukaja mpaka bwana anaondoka wewe.
kesi nini? Sio kesi wala nini?
Alafu mtu akuja maskani na kuja kutamba rafiki yangu.
Unasikia? Unasikia? Huo moto wenyewe tumeuemisha hapo umeuona.
Kachukua shemeji yake akuja maskani kutamba.